Good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. E bana, by the way, watu wengi sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava wamemfahamu msanii Kusah of course kutokana na kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Ruby. Kama unavyofahamu ni kwamba msanii Kusah alikuwa na mahusiano na mwanadada Ruby na then wakaweza kupata mtoto mmoja na baadaye tukaona mahusiano yao yamevunjika. Lakini pia moja topic kubwa ambayo this time around of course ina trending sana kwenye mitandao ya kijamii of course ni kuhusiana na tetesi zile ambazo zimekuwa zikitajwa za mwanadada AuntEzekiely of course kutoka kimapenzi na msanii Kusah ambaye inaaminika kwamba of course kiumri ni mdogo sana kuliko msanii AuntEzekiely. Na kama unavyofahamu ni kwamba msanii AuntEzekiely ni msanii ambaye alikuwa na mahusiano na dancer wa mtu mzima Diamond Platnumz maarufu kama MoseIyobo, lakini baadaye tumeona ni design fulani hivi AuntEzekiely ame move up on, mahusiano yao kama design fulani yamepotea. Lakini pia this time around tunaona amekuwa akihusishwa kuwa kwenye skendo za kutoka kimapenzi na msanii Kusah. Lakini pia kama unafahamu, ukipita kwenye page ya mtu mzima AuntEzekiely tumeona mara kadhaa amekuwa akiposti ngoma za msanii Kusah, lakini pia akionyesha support yake ya nguvu of course kumsupport. Kama unavyofahamu ni kwamba Kusah ni miongoni mwa artist ambaye anafanya muziki mzuri, lakini this time around ni kwamba msanii Kusah ni msanii ambaye this time tunaona anajisimamia mwenyewe of course amekuwa akipush kazi zake mwenyewe, na miongoni mwa mtu ambaye tumeona amekuwa akitoa support ya nguvu ni pamoja na mwanadada AuntEzekiely ambaye katika caption zake ambazo amekuwa akiposti amekuwa akidai kwamba ni mdogo wake. Lakini pia romance ambazo zipo kwenye social network of course inadai kwamba mtu mzima AuntEzekiely ni kwamba yupo kwenye mahusiano na msanii Kusah, na inasemekana this time around kwamba tayari ana kibendi cha msanii Kusah. Na kama unafahamu bana, siku ya jana kupitia social network tumeona kwamba mwanadada mtu mzima Shamsa Ford of course tumeona design fulani ametupia na madongo of course na mwanadada AuntEzekiely, na hii ni baada ya mtu mzima Shamsa Ford of course kutusanua kupitia social network ya kwamba amemvua uthamani ule ambao alikuwa akimpa mwanadada AuntEzekiely kutokana na kile ambacho anakifanya, kwa sababu inaaminika kwamba mtu mzima AuntEzekiely tayari ana kibendi, lakini pia ile mimba mpaka this time around hafahamu kwamba ni mimba ya nani, aidha kwamba ni mimba ya Kusah au ni wa sponsor ambaye yeye Shamsa Ford anamfahamu, au sio? Lakini pia Shamsa Ford amedai ya kwamba yeye ameamua kusema tu ili kama utani, lakini mwenzake design fulani kama kachukulia serious, lakini pia katika utani wake alikuwa anasema ule ukweli ambao yeye binafsi anaofahamu. Sasa topic so hiyo ni kwamba mchongo ambao this time around nimeona nikusanue bana kwa wewe shabiki ambaye of course umekuwa ukisupport label ya KingsMusic Records, ni kwamba moja story ambayo msanii Kusah of course amefunguka siku za hivi karibuni bana, ameweka wazi kwamba msanii Yogo, not msanii, producer YogoOnthebeat ambaye tunaona ni official producer wa label ya KingsMusic Records, ni kwamba tayari ameshamapproach msanii Kusah aweze kudondoka pale KingsMusic Records. Ni kwamba kwa wale mashabiki wa mtu mzima King Kiba, kaeni mkao wa kula, huenda msanii Kusah kama atakubali ile offer ambayo alipewa na producer YogoOnthebeat ya kube approached aweze kudondoka pale KingsMusic Records. Huenda siku za mbeleni tukamsikia msanii Kusah akiwa amedondosha wino wake pale KingsMusic Records. So kaeni mkao wa kula, kwa sababu Kusah ni miongoni mwa artist ambaye ni mzuri sana, lakini pia anafanya poa sana kwenye industry ya muziki ya Bongo Flava, isipokuwa tu amekosa management nzuri ambayo inaweza kumsimamia. So kaeni mkao wa kula, huenda akidondoka pale KingsMusic Records, of course muziki wake ukapenya mbali zaidi, ukizingatia KingsMusic Records ni record label kubwa kwa hapa nchini Tanzania. Speak about label ya Wasafi, kutoka pale tunakuja kugusa label ya KingsMusic Records. So kaeni mkao wa kula, so tarajieni chochote kinaweza kikatokea. Hii ni kwa maelezo ambayo msanii Kusah amefungua kupitia moja interview ambayo amefanya siku za hivi karibuni. Bana, una mtazamo gani kwanza kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na msanii Kusah na mwanadada AuntEzekiely, lakini pia unazungumzia vipi ujio wa msanii Kusah pale KingsMusic Records? Bana, dondosha maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time.